Kesi hii ilivyokuja kwangu mimi, hii kesi ililetwa na Yannick Bolasie. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya mwisho, mechi ya Tanzania na DRC, Msuva alionekana akiongea na Bolasie na watu hawakujua aliongelea kitu gani, lakini Bolasie katika ile timu kwenye kikao chao cha kuangalia wachezaji wa Tanzania, wao walimark Msuva, waliambiana kwamba wa hatari katika ile timu ya taifa ni Simon Msuva, kwa hiyo akabwe. Na kama labda mliona katika ile mechi Msuva akishika mpira tu watatu au wanne wanamvaa. Sasa mwishoni Bolasie akaongea na Msuva kwamba kwa nini bado unacheza timu gani? Akamwambia bado yuko Morocco lakini ana matatizo kidogo. Bolasie akamwambia umeshaongea na Yasmin? Tulikuwa hatujaongea na Simon Msuva kwa muda mrefu sana. Kwa Bolasie mimi akanipigia akaniambia una habari kama Msuva ana matatizo, mlolongo mrefu sana wa matatizo aliokuwa anapata Wydad. Nikamwambia sasa unataka kufanya nini? Akasema nataka kukata mkataba, nimepata shida sana na bado naendelea kupata shida. Basi ndo tukaingia, mimi nikatafuta wana timu yangu ambao ni wanasheria ambao wanamsimamia Wilfried Zaha, Bertrand, Yaya, wamehusika pia katika uuzaji wa hii timu ya Chelsea, na wao walikuwa wanasheria katika hiyo timu. Nikazungumza nao, mtumishi wa nikamwambia ni mdogo wangu, naomba tuibebe hii kesi. Ndio tukachukua hiyo kesi tukaanza sasa. Vita vilikuwa vingi sana kutokana kwamba Simon Msuva hakuwa na msimamizi sahihi. Mikataba aliyosaini ilikuwa ya Kifaransa, alikuwa hajui mwenyewe, anapotezwa na kama mnavyojua maagent huku wengi, kila mtu Tanzania imekuwa shamba la bibi. Mtu yote tu anakuja anachukua mchezaji, anamdanganya, anayeondoka naye kule, anaenda anakutana na changamoto zingine. Nchi kama Morocco, mchezaji akifika, cha kwanza ananyang'anywa passport, lazima a hand in passport. Kwa hiyo anakuwa kama hana pa kukimbilia, chochote kitakachomkuta pia hawezi hata kuondoka, passport hana. Kwa hiyo hiyo hali inakuweka katika mazingira magumu sana. Alafu itambuliwe kwamba Morocco, Tanzania haina ubalozi. Ubalozi wetu ni wa Misri. Kwa hiyo hata pale kukimbilia ubalozini hawezi, hana ubalozi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi ambayo mwenyewe atazungumza changamoto alizokutana nazo. Sisi kikubwa ni kwamba tulifuatilia tukaona ameonewa, pesa zake hapati, mshahara anapata lakini zile sign on fee hapati. Na ujanja mkubwa ambazo timu za Uarabuni zinafanya, ambao wachezaji wengine pia watambua wanataka kwenda Uarabuni, wanachokifanya ni kuwapa wachezaji sign on fee kubwa na mshahara mdogo. Sheria ya kuvunja mkataba inasema unavunja mkataba kama hujalipwa mshahara miezi miwili, lakini huwezi kuvunja mkataba kama hujalipwa sign on fee. Kwa changamoto kwetu kubwa ilikuwa pale, tunafanyaje? Lakini kwa uzoefu tuliokuwa nao na lile soko tunalolielewa, tukajua ango gani ya kuingilia kuweza kumpigania Simon. Kesi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa 50-50 kwenye kushinda. Hatujawahi kupata kesi ngumu kama ya Simon Msuva katika wote tuliowasimamia. Kesi yake ilikuwa ngumu, na ugumu wake ulitokea kutokana kwamba alijikuta amesaini makaratasi mengi bila kujua kitu gani kimeandikwa. Kwa hiyo tulipodai, tulipofika tukasema hajalipwa pesa, Wydad walisema tumeshamlipa hela zote sisi, hatudai chochote, na wakatupa vidhibiti kwamba amesaini, lakini alisaini kwa lugha ambayo sio yake na alisaini under pressure na vitu vingi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Mimi nia na dhumuni kama nilivyosema, hii press conference ni zaidi kuangalia historia alopitia Msuva, historia yake anaiongelea na inasaidiaje sasa vijana wengine ambao wako hapa wanataka kwenda nje, vitu gani tunaweza kushauri hata serikali i-implement au TFF ili kuweza kuwasaidia wachezaji wetu waliokuwa hapa. Tuna kipaji, tuna vipaji hapa, tuna kina Mbappe hapa, tuna kina N'Golo Kante, tuna kina Sadio Mane, tunao. Unaona, na nchi yetu ya Tanzania iko chini sana kwenye ranking. Tunahitaji ipande, tunahitaji wachezaji wetu pia wote wao wanacheza nje kama timu za Senegal au Cameroon, na linawezekana kwa sababu hapa tu Kongo karibu karibia wachezaji wote wanacheza Ulaya. Kwa nini isiwe Tanzania?
Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo tunataka Simon haliongelee hili swala, watu wajifunze na wajue kwamba basi vitu gani tutakuwa tufanye kabla tujatoka na usimamizi gani unatakiwa, ili asiwakute aliyomkuta Simon. Simon ameteseka sana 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 sana, ni ngumu sana, yani watu walikuwa hawaoni mateso yake zaidi ya wazazi wake na watu wake wa karibu sana. Ilifikia hatua kabisa mental state ya Simon ilikuwa mbaya sana, mpaka alipata ajali. Wengine nadhani mliripoti, wengine mlikuwa hamjui. Kwa hiyo tujaribu kufanya hii press, tutoke na kitu, hata nyewe waandishi muelimishe kitu gani tutaweza kusaidia Watanzania vijana. Alisaini ile karatasi, alishikiwa bastola. Kwa nini alikataa? Ilikuwa changamoto kubwa sana kuona waandishi wengine walikuwa wanasema mwanamke tangia lini anaweza kufanya hiyo kazi. Wanawake wanasheria pia ni wanawake wawili na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa timu ya wanawake watatu tu. Mengi yaliongelewa hapa, yaliniuma sana. Saa nyingine nilikuwa na hamu nijibu, lakini nikasema wacha tu waseme. Wafaransa wanasema la chien boit la caravane passe, wacha waseme tu, endelea na kazi yako. So nikakaa natazama tu, nilikuwa mwishoni tukajua Wydad wakaja kutuma mtu hapa aje kumletea Simon hela kidogo ili arudi. Nikamwambia wiki ishaanza kushindwa, usiende. Na kipindi hicho Simon sasa pia anahangaika sasa, sijui niende, wameshafika stage, naambia komaa, simama na umuombe Mungu wako, tutashinda hii kesi. Hata siku moja mnyonge Mungu hawezi kumwacha akaangamia. Mama yako yupo anasali usiku na mchana. Tumepigana nayo mpaka tumepata ushindi. Sasa mi naomba tu katika hiki kipindi waandishi wengi waliongea mengi na alikuwa na effect sana Simon kisaikolojia. Kama mnavyojua mpira sio tu chenga, mpira ni mental issue. Inatumia kichwa. Mchezaji asipokuwa na right frame of mind hawezi kucheza, hawezi kuperform. Unaona? Sasa yale waandishi wetu kidogo wawe pia wanaenda wanafanya investigation. Simon Msuva kijana mwenye nidhamu sana, hajawahi kuwa na shida na mtu yoyote. Watu hawakujiuliza kwa nini nyota wetu ana kitu gani Morocco, labda kaonewa, kwa nini anapitia haya? Watu hawakuangalia haya, walikuwa wanamshtumu tu, na zile shutuma zilikuwa zinamuumiza. Mimi niko strong, yeye ni mchezaji, kwa hiyo hata performance yake, hata mazoezi, unaona. Kwa hivyo vyote watu watakuwa wafikirie pia kabla ya kuzungumza, kuripoti tu. Ingieni ndani Morocco. Nitawagusia tu jambo la Mwanahamisi, nyota wetu pia timu ya taifa, mwanamke alikuwa Morocco, sasa hivi amerudi. Changamoto alizopitia Simon ni ndogo kuliko za Mwanahamisi ambazo sitaziongelea hapa sasa hivi, namsaidia pia, lakini naomba mjaribu kufuatilia wachezaji wetu waliokuwa nje ya nchi wanaoyapitia, muwape support, hata mjaribu kuwapigania, tuweke umoja na sisi tuweze kuwasaidia vijana, tusiwasukume sana na vitu mambo ambayo sio ya kweli. Zungumzeni nao, wapeni support, twendeni TFF, twendeni kwa Mheshimiwa Rais, waziri, jamani vijana wetu hivi tufanyeje, tufanye hivi kuliko haya yote yaliyopita. Sisi tuko strong, lakini kwa mchezaji ilimuaffect sana. Wydad Casablanca wana siku 45 ya kulipa hizo pesa na hairuhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa walipe zote kwa mkupuo, labda watuombe, tunaomba kuomba kwa wanaweza kutuomba na tutategemea, tunaweza kukubali au tukakataa. Kwa hiyo hawaruhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa kuzilipa zote kwa mpigo, na ndivyo ilivyo, wana siku 45, lakini pia wana siku 10 tangia decision ilivyotoka kukata rufaa, ndio ilivyo yani. Sasa kwenye hii kesi ya Msuva, Msuva hakuweza, na ile kampuni ni kubwa sana, nikaomba, naomba muichukue hii kesi tuiendeshe hii kesi. Na sheria mara nyingi ukishinda kesi, ulomshinda analipa pesa. Kwa hiyo kwenye kesi ya Msuva, Msuva hela zake atazipokea zote na mwanasheria wetu atalipwa na Wydad, ambapo katika hizi hela ambazo Msuva kalipwa, sisi tuliomba kiasi fulani, hiyo bilioni 1 dola 700,000, lakini Wydad FIFA wamewaambia wanalipa ile 700,000, alafu wanalipa, wameongeza hela FIFA za kulipa na sheria.
Kwa hiyo hela ya Msuva aliokuwa anaidai Wydad ataipata kamili ilivyokuwa.
Haitakuwa na makando kando.
Haina makano, hapana. Sasa mimi naingia pale na ndio maana nimeweza ku maintain relationship na wachezaji hao wa Premier League wa Kiafrika kwa sababu hatuna janja janja. Tuko pale wote tuna passion moja. Liz Ellen ambaye ndio mkurugenzi wa kampuni ya Livida alikuwa kwenye kampuni moja kubwa inaitwa Mishcon de Reya. Mishcon de Reya ni kampuni hata mkigugo iliyosimamia divorce ya Princess Diana na Prince Charles. Alafu wamesimamia pia divorce ya Thierry Henry. Wana sports department ambao Liz alikuwa pale, lakini kutokana na charges na vile walikuwa na operate, Liz alikuwa inampa shida mchezaji ambaye hata hana uwezo, walikuwa hawapokei. Kwa hiyo mchezaji ambaye hana uwezo wa kulipa zile pesa alikuwa hawezi kupata service ya kampuni kama Mishcon. Kwa hiyo Liz akatoka akaanzisha kampuni yake ya Livida ambao pia passion yake anafanya pia kazi zingine za msaada. Kuna mchezaji mwingine wa Tanzania mkubwa sana, sitomtaja jina leo, anatakiwa ye mwenyewe kama atakuja kuongea ongee. Walimfanyia kazi kubwa sana na hakuwalipa hata shilingi moja, ilikuwa bure. Sitomtaja sasa hivi, lakini ni mchezaji mkubwa sana katika timu yetu hapa. Itahitaji kabisa labda uongozi wa nchi za Kiafrika kusema kwamba tunahitaji kuingilia. Unajua Ulaya kuna vitu vinawabana sana, ni kesi moja moja, lakini Afrika haya mambo yako very common na nchi za Kiarabu, na inafikia hatua kwa sababu serikali haiwezi kuingilia corruption, mambo mengi yanapotokea, serikali ikisema iingie tunafungiwa. Sasa tatizo linakuja mimi kwenye hii issue ya kusema Waarabu, kesi ya Wilfried Bony ilikuwa timu ya Saudi Arabia, lakini sipendi sana kuingia kusema kwamba labda Waarabu tu ama wazungu ama nini. It's in general. Hapa Tanzania pia ipo sana, hata tunaona hata waandishi wengine. Mimi naona hata hapa Tanzania watu kama nilisikia Shafi Dauda kafungiwa. Yaani watu wa mpira hawapendi kuguswa, dunia nzima hawapendi kuguswa, hawataki kukosolewa, wanataka kufanya wanavyotaka. Kwa hiyo this thing happens, na nchi za Kiarabu inatokea zaidi kwa ule ubaguzi na vitu kama hivyo, lakini in general sisi experience tunaopata tuna kesi za kila pahali, japo za Uarabuni zinakuwa nyingi, lakini wingi wake unakuja wenyewe wachezaji. Mimi nadhani ni elimu, wachezaji wanatakiwa wafundishwe. Simon nilivyokutana naye, agent wake alikuwa hajui kama yeye ndiyo bosi, alikuwa anamuona kama vile agent wake ndiyo bosi wake. Mimi namwambia yule ni kama houseboy wako, unaweza kumfukuza kazi, unatakiwa umpangie, usimuogope agent. Kwa hiyo wachezaji wengi huku Tanzania watambue kwamba agent ni anakula kwa sababu yake, na atambue kwamba agent sio kila kitu. Unaweza kuvunja mkataba nao kama hafanyi yale mlokubaliana. So Simon, mimi naweza kusema it's more kutokujua, lack of education. Unaona, hata hao kina Eboue. Eboue, kumbuka, lazima mjue mpira, wachezaji wengi wa mpira wametoka kwenye hali sana ya chini ya maisha na wengi wanakuwa hawajasoma. Eboue alikuwa anauza tumbaku, alikuwa hana wazazi. Kwa hiyo kumbuka kwamba Eboue anauza tumbaku, tenga zima akiuza, anasema alikuwa ananiambia alikuwa anapata dola 6. Anakuja mtu agent kutoka nje, anakuja anamwambia anakupeleka utapata milioni 50. You understand? Unadhania atafikiria hata dakika moja anasaini kitu gani? Anasaini tu anaenda. Ndio yale yanakuja kutokea. Kwa hiyo mimi nadhani kitu kikubwa hapa katika nchi yetu ni kuwafundisha vijana mpira, system ikoje, agent ni nani, anatakiwa kufanyia nini, mkataba ukoje. Na hii inaingia sasa kwenye TFF, waweze kuratibu ma agent. Sio tu mtu anatoka South Africa anakuja tu hapa anachukua. Je, wamejisajili, wanajulikana, ili hata mchezaji ajue mimi nimetafutwa na fulani, iwe list. Leo FA wa maagent wote ambao wako registered FA, ukiingia kwenye website ya FA ukaingia agents, utawaona majina yao na namba zao. Je, hapa Tanzania tunayo? Mimi sijui kama ipo. Je, ipo ambapo agent anajulikana, wachezaji wanaweza wakaenda kucheki, iwe some sort of system iwepo pale sa ili ujue kabisa nime agent huyu Ni yuko mzuri au hayuko mbaya, ama akija agent anayetoka Ulaya au anatoka South Africa anachukua mchezaji wetu, haya matatizo yamemtokea, tunamsaidiaje? Vitengo, yani vitu viko vingi. Na another thing, Ulaya tuna PFA, sijui kama hapa ipo, ni Professional Footballers Association ambayo inawasaidia wachezaji katika nyendo zote, iko affiliated na FA. Na mnaona nadhani PFA winner mwaka huu ni Mohamed Salah. Mkiangalia pia, sijui kama pia Tanzania ipo, kwa sababu nilimuuliza Simon, unaweza kukimbilia mna PFA kwa sababu Tanzania, London, mchezaji anapopata shida hata ubaguzi wa rangi unakimbilia PFA. PFA wana nguvu, wanaingilia na unasaidiwa. Unaona? Kwa hiyo hapa Tanzania sijui kama ipo, ili mchezaji anapopata changamoto awe na sehemu ya kukimbilia na kukimbilia TFF. Je, kuna hiyo department ambayo wachezaji wanaweza kwenda? Mimi sijui, unajua siko karibu sana na TFF. Najaribu kusaidia hawa vijana waweze wawe na sehemu, wawe na kitu cha kufanya, kwa sababu hata wazazi wao wengi hawajui chochote, unajua. Nakutana na hizo sana. So labda sasa leo tusaidie. Mpira unasaidia sana. Mnamuona Sadio Mane amejenga kwao, anasaidia wanafunzi, anasaidia mahospitali. Mamadou Sakho amejenga hospitali ya disable. Unaona, amejenga hospitali kabisa, center kubwa. Unapomsaidia Simon, unaposaidia vijana, husaidii yeye tu, unasaidia nyuma yake, na anarudi kijijini kwake ama maeneo yake anasaidia. Serikali inafaidika kwamba kuna sehemu moja tulikuwa tujenge hospitali, lakini Simon kajitolea kaijenga hospitali Simon Msuva. Sasa tuwajengee mazingira ambayo yaweze kuwasaidia ili na wao wakitoka taifa linufaike kupitia michango yao kama Senegal inavyonufaika na Sadio Mane na Mamadou.